Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na ni muda mzuri kabisa kwako mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi sasa. Ni katika kipindi kingine ambacho ni kipindi ambacho kinagusa kuhusiana na kile ambacho tumekiandaa siku ya leo, na imani utaweza kufurahi zaidi na utabarikiwa. Leo nitakuwa na mgeni hapa ambaye pia ni producer huyu ama mzalishaji wa nyimbo kwa kupitia video, nyimbo za Injili, na pia ni mzalishaji upande wa audio. Tutakuwa naye hapa kwa ajili ya mahojiano zaidi kujua nafasi yake katika kazi hii ambayo anaifanya ya utumishi, hususan kufanya watu wengi zaidi waweze kubarikiwa kwa kupitia kazi hii alionayo. Tutakuwa naye kwa mahojiano na tutakuwa na maswali ya hapa na pale, ambapo pia mtazamaji na imani utapata kitu na utajifunza na utaweza kubarikiwa zaidi na zaidi. Utakuwa uko nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini bila kupoteza wakati nipende kumkaribisha sasa. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama ikiwa ni mara yako ya kwanza kukalia kiti hiki, na wengi tunahitaji tukufahamu jina lako, unaitwa nani na unatoka wapi pia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimshukuru Mungu kupata nafasi hii. Majina yangu mimi naitwa Director Dave au David Lucas.
Ndio.
Naishi hapa Mwanza. Kwa lugha ya Kiswahili nadhani tunatumia mwongozaji. Ni mwongozaji wa shughuli hizi za waimbaji wa nyimbo za Injili hasa katika masuala ya video production.
Mwongozaji wa shughuli. Sawa kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kupata kibali hiki. Nimefurahi kukuona na nimefurahi kuzungumza na Watanzania leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na mtazamaji, amekuwa na kazi nyingi ambazo amekuwa akizitoa na watu wengi wamekuwa wakibarikiwa zaidi kutokana na zile kazi na ubora wa kazi zake David Lucas ambazo amekuwa akizionyesha kupitia mitandao ya kijamii, na sisi pia tukaamua tuwe naye hapa kulingana na ubora wa kazi yake na namna jinsi anavyomtumikia Mungu. Mr. David, karibu sana.
Yeah. Nashukuru sana.
Ningependa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa tukabidhi kwa maombi.
Yeah. Tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu wetu kwa nafasi hii. Asante kwa upendo wako. Tumefika mahali hapa, tunaamini ni kwa makusudi yako. Kila kile ambacho kinaenda kufanyika mahali hapa Bwana, kikafanyike chini ya mkono wako. Mazungumzo yetu, maswali yetu, mahojiano yetu, lakini kile ambacho tunaenda kuwalisha watazamaji kikawe bora. Mungu katutetee katika kila jambo kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Bila kupoteza wakati Mr. David, na imani umekuwa na safari ndefu sana katika kazi hii ya uzalishaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Je, unaweza kutuambia, kutupa historia fupi katika maisha yako, kule ulikotoka mpaka hapo ulipofika kwa kifupi sana?
Asante sana. Historia ni ndefu kidogo. Unajua swala la historia kidogo linahitaji umakini, lakini kwa kifupi naweza nikazungumza. Ni kweli nimekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, nadhani toka mwaka 2012 ndio nilianza rasmi kufanya hizi kazi baada ya kuwa nimepata mafunzo yangu kule Dar es Salaam katika chuo kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo nilijifunza nikaelewa, lakini nikaenda site nikaelewa zaidi. Baada ya hapo nikaanza sasa kufanya kazi.
Kufanya kazi, ndio.
Na sikufanya kazi mimi kama mimi, nilianza kwa kuajiriwa. Niliajiriwa katika makampuni tofauti tofauti nikiwa kama director, lakini pia mpiga picha. Nikisema kupiga picha, maana masuala haya ya video yanahusiana na kamera.
Ya, picha inaeleweka, ndio.
Yes, kwa hiyo tunafanya video shooting. Kwa hiyo nimefanya kwa muda mrefu, namshukuru Mungu, lakini yapo mazuri na zipo changamoto ambazo kweli tumekutana nazo, lakini yaliyo mengi ni mazuri kwa sababu hiki tunachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Unakutana nazo.
Changamoto zipo kwa kila eneo. Pamoja na hayo lakini tunaamini Mungu ni mwema mpaka sasa hivi. Ninakaribia miaka sasa 10 na kwenye game.
Kwenye game.
Kwa namshukuru Mungu, wapo watu wamepita mikononi mwangu kabisa na kazi zimekaa vizuri sana sana.
Wapo wengi wamepita mikononi mwako na wengi sasa hivi wanafanya vizuri. Hii ilikuwa ni bahati tu ama kulikuwa na ndoto nyingi ulikuwa nayo ukaamua kudumbukia huko?
Swali zuri sana. Mimi niweze kusema ndicho kitu ninachokipenda sana. Ndicho kitu ambacho nakipenda sana. Nadhani labda nikiwa mdogo nilikuwa sielewi sana kwamba nitakuja kuwa director, lakini nilivyoanza kujipambanua nilianza kupigania hicho ambacho nilikuwa nakipenda.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo ukiangalia toka niko shule ya msingi nilianza kujihusisha na mambo ya kwaya hizi.
Ya kwaya hizi.
Nikawa naimba na lakini Mungu akanipa na kipaji kingine, nikawa nafundisha fundisha nyimbo kwaya za watoto zile nikiwa bado mdogo.
Ndio.
Lakini pia nilivyoenda sekondari huko pia Mungu akanipa tena kipaji, nikawa nafundisha nyimbo, nilianzisha kwaya ya shule.
Kwaya ya shule.
Pale pale nilianzisha kwaya ya shule.
Ulijitafuta nyuma huko.
Nilijitafuta kabisa. Mungu akanipa kibali, nikaanzisha pale, tukawa tunaimba vizuri sana. Mungu alitupa kibali. Nikawa napiga muziki, napiga gitara solo, bass na kinanda. Kwa hiyo nilienda nikasema hapana, sasa kumbe kuna kitu cha ziada ambacho naamini Mungu anaweza kafanya. Kwa baadaye kweli nikapata nafasi, nikaanza kujifunza sasa masuala haya ya video production.
Kujifunza masuala ya video production.
Kwa hiyo nilidumbukia mle mle ambako naamini ndiko Mungu alikuwa amepanga niwe.
Sawa. Kuwa director wa nyimbo za Injili, je, kuwa director wa nyimbo za Injili mpaka sasa unaweza ukatupa tofauti kuwa producer na director? Kuna mtu anatufuatilia kwa sasa ili uweze kutueleza vizuri. Kuna tofauti gani hapo?
Hao watu wanashabihiana. Naweza nikasema ni fani ambazo zinategemeana kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Utofauti uliopo, director wa video ni tofauti na producer wa audio, lakini ni watu ambao naamini wana vitu ambavyo vinafanana zaidi.
Wa audio. Wana
Lakini ni kama vile tunavyoweza kusema wote ni walimu, lakini masomo yanatofautiana ambayo tunafundisha.
ndio. Ndio. Mnafundisha.
Wewe ni mwalimu wa math, mimi ni mwalimu wa history.
Mwalimu wa history.
Kwa hiyo tunatofauti, lakini wote ni walimu.
Ni wote ni walimu.
Kwa hiyo naweza nikasema kuwa producer wa audio tunaweza tukafanana na mimi director wa video, kwa sababu na mimi pia ni mzalishaji wa video.
Wow.
Lakini producer wa audio na wa video kama tunafanana, isipokuwa utendaji kazi pale kidogo ndo kuna tofautiana.
Ndio. Kama ndio.
Waimbaji wanakuja kwako kurekodi audio, unawapanga kwenye mic. Wanaimba, unarekodi, wanarudia hivi na hivyo. Lakini ukija kwangu kufanya video kidogo kuna utofauti. Ninaanza kuandaa script kupitia nyimbo ambazo producer wa audio amezirekodi yeye, anazileta kwangu mimi kama director wa video.
Ndio.
Ninazisikiliza kwanza. Nikizisikiliza ninapata content, then ninaandika script kupitia ile audio ambayo wewe producer wa audio umeifanya.
Kupitia ile audio.
Kwa kazi kubwa iko kwangu mimi ambaye ninaanza sasa kutembelea mawazo yako wewe.
Ndio.
Kwa nitaandaa ile script vizuri kwa utulivu. Baada ya hapo nitaitoa, nitawapa wahusika waimbaji kwamba sasa script yetu inayoendana na maudhui ya nyimbo zenu hii hapa. Tunatakiwa tufanye 1, 2, 3. Tunatakiwa tushone sare zinazofanana hivi na hivi. Tunatakiwa tutafute location ambazo zinaendana na hivi na hivi. Hayo mambo sijayapata tu from nowhere. Nimeandika script kutokana na audio ambayo producer wa audio amerekodi.
Amerekodi.
Kwa mimi sasa naanza kutengeneza kitu ambacho watu watakaa wataangalia kwenye runinga. Kwa nitaandaa hiyo script, then nitakaa na wahusika wenyewe kama waimbaji, kama ni mwimbaji binafsi, kama ni kwaya, then nitawaeleza kulingana na maudhui ya nyimbo zako tunapaswa kufanya 1, 2, 3.
Sawa kabisa. Utawaeleza. Unapaswa kufanya moja tatu.
Si sawa? Kwa baada ya hapo tutaingia location. Location tutafanya, then nitaingia kazini sasa kuedit na kutengeneza, then kazi inatoka. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti ambao upo kati ya producer wa audio na director wa video.
Kazi inatoka. Producer na director wa video
Ni vitu ambavyo vinashabihiana kabisa, vinafanana, lakini utendaji kazi kidogo uko tofauti.
ndio unakuwa tofauti. Kwa nini uliamua kuwa director wa nyimbo za Injili na sio hizi nyimbo za kidunia?
Nimesema toka mwanzo kwamba nadhani Mungu alinichagua kuwa hivyo toka niko mdogo. Nilijihusisha sana, nilipenda Mungu, nilipenda kukaa kanisani, nilipenda kutumika kanisani. Kwa nikaona ni vizuri nimtumikie Mungu kwa njia hii.
Kwa njia
Sioni kama nina kipaji hicho cha kwenda kushuti filamu au kushuti sijui Bongo Flava au vitu vingine. Ninaweza kufanya, Naweza tu vizuri, lakini nilichagua upande huu kwa sababu nilisema natamani kufanya kazi na Mungu. Point hiyo tu.
Basi.
Wapo watu wengi wananiuliza kwa nini, kwa nini, na kuna hata wasanii hawa wa
Na hujawahi kukutana labda na rafiki yako karibu kabisa ama wadau ambao wadau ulionao, maana kwa sasa una wadau wengi sana kwenye hii kazi, unakutana na watu tofauti tofauti ambao pia walikupa ushauri na tunasema kuamua kukutoa kwenye reli hii kukupeleka kwenye reli nyingine, kukuambia ni mbona unafeli bana,
Yes. Yes, yes. Ni kweli. Wapo wengi sana.
Na ni kauli ipi ambayo ilikuvunja moyo kwa watu hao?
Watu kama hao wapo wengi sana tu ambao tunakutana nao, marafiki wengine tuko nao, lakini kulingana na kile ambacho Mungu alishakuwekea moyoni unasimamia pale pale. Na nilisema toka mwanzo mimi huko nyuma nilianzia kanisani.
Kanisani?
Kwa ile misingi niliyoipata kanisani ilinijengea kuendelea kutembelea pale pale. Lakini kweli hapo nyuma kuna kipindi sijui sikumbuki mwaka, sijui kama 2010 na ngapi, lakini kweli nilitaka kushawishika niende kufanya kushoot mambo ya filamu haya, hizi movie, bongo movies.
Ndio.
Ni base huko. Nilitaka kushawishika sababu kuna mtu alinichukua akanipeleka huko Mbeya.
Ndio.
Nadhani ilikuwa mwaka 2013 au 14 kama sijakosea. Akanipeleka huko Mbeya. Kaenda
Kwenda kushoot hiyo tamthilia.
yes, hizo movie hizo kuna wasanii hapo maarufu maarufu. Nakumbuka tulianza nao kipindi hicho. Yaani huyo jamaa alikuwa kama tuseme ni hawa sijui nani hawa wanao anawakusanya vijana na wenye vipaji. Then kwa alinitafuta akasema wewe kaa na mimi mtakuwa na shoot mimi na vijana ambao wana vipaji. Kipindi hicho ndo kuna msanii mmoja marehemu Kinyambe nadhani kama mtakuwa mnamfahamu, maarufu sana, alifariki.
Kinyambe
Yule mimi ni wakati naanza kabisa mimi nilienda Mbeya, nimepelekwa sasa na yeye miongoni mwa vijana waliokuwa wamekusanywa waje, alikuwemo na vijana wengine bado wapo, siwezi kuwataja, wapo tu nao wanaendelea kwenye game.
alikuwemo.
Kwa na mimi nikapelekwa pale kama director, sasa nianze kuwa na kipindi hicho ndo kwanza ndo naanza, yani sijawa na nakumbuka 2012 2013 kama sijakosea, sijui.
Ujue uanzie wapi
Kwa jamaa kanipeleka kule, nakumbuka mimi na Kinyambe tunalala chumba kimoja. Ndo tunaanza maisha chumba hiki na wale vijana tulikuwa kama yes marehemu.
kimoja. Huyu Kinyambe mwigizaji huyu ambaye sasa ni marehemu.
Na vijana wengine wapo wengine waigizaji wakubwa sasa hivi. Kwa hiyo nilikaa kama miezi 8, nikaona njia hii sitaweza. Nilirudi Dar es Salaam.
Ukarudi Islam.
Karudi kujitafuta tena ili nipambanie kile ambacho nakisikia moyoni kipo. Na nikirudi naenda kanisani. Kwa hiyo kanisani, kanisa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikagundua kwamba kile ambacho kiko moyoni ndicho ambacho natakiwa kupambana nacho. Na kweli namshukuru Mungu. Nilikipambania mpaka leo tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mpaka leo uko vizuri na maisha yanaendelea.
Yeah.
Hongera sana. Maana changamoto ni nyingi hapo katikati ambazo pia madirector wanazipitia.
Yeah, sana. Nyingi sana.
Kazi yako ya kwanza ilikuwaje na changamoto zake zilikuwa ni zipi?
Kazi yangu ya kwanza kweli ilikuwa mtihani. Kwanza ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa mbaya mno. Yaani nikiangalia huwa naiangaliaga mpaka naogopa. Yes.
Unasema ni mimi au?
Naogopa sana.
Ndio.
Ilikuwa mbaya sana. Lakini namshukuru Mungu kwa hatua ile nilijifunza vitu vingi. Ikanipa sasa kuongeza ubunifu, kujifunza zaidi, kwa sababu ukweli kazi hizi ili ujue zaidi ufanye practical zaidi, yani ufanye uende site mara nyingi.
Sasa
Yani elimu ya kwenda kusoma kule haitoshi hata kidogo. Yani mwalimu amekufundisha halafu akakupa kazi, nenda location ukashoot, hutaweza. Kwa hiyo elimu kubwa zaidi unaitoa site, yani kuwa unafanya practical mara nyingi. Sasa ile kazi ya kwanza ndugu yangu sitaki tuizungumzie, ilikuwa mbaya sana. Ilinitoa machozi. Japo kipindi kile niliona nimepambana sana sana.
na ukaona umetoa chuma kweli kweli.
Nakumbuka ilikuwa kwaya moja ya Kigoma. Sitahitaji. Ilikuwa kwaya moja ya Kigoma. Waliniamini nikaenda kufanya.
Kenda ukafanya kazi.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto sana, lakini baadaye sasa na wao waligundua kabisa huyu mtu ndo anaanza.
Wanasema kuna msemo ambao ni maarufu sana watu wanaotumia Lena.
Ilikuwa waligundua kabisa.
Ndio.
Lakini tulifanya vizuri tukamaliza, pamoja na hizo changamoto ambazo zilijitokeza, lakini namshukuru Mungu.
Tuliendelea, kuna watu wengine waliiona ile ile ambayo nilisema ni mbaya, wakapenda, wakaanza kunitafuta hivyo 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 mpaka leo.
Wakaipenda, wakaanza kukutafuta. Na hapo ndipo mlango wa mafanikio ulianzia.
Yes. Yes, hapo hapo kwenye hicho ambacho nahisi kilikuwa kibaya, lakini kwa wakati huo pengine watu walipenda na waliona ni nzuri.
Uliona ni nzuri zaidi. Je, umewahi kukataa kufanya kazi na msanii wa nyimbo za Injili kwa sababu za kiroho kutokana na maadili?
Hapana, sijawahi. Hiyo sijawahi kukutana nayo. Kwanza sisi tukipata mtu anayetuamini anataka kufanya kazi na sisi, tuna taratibu za msingi sana ambazo tunafanya.
Ndio.
Hata kama wewe una mambo yako, hayo sisi hatuyaangalii. Tunachokiangalia sisi ni kukushauri kufuata zile taratibu za msingi zinazotakiwa ili kupata kazi nzuri. Mimi hayo ndio ninayoyazingatia.
Ndio unayozingatia.
Hayo mengine kwangu mimi siwezi kwa.
Hayo hujayapa kipaumbele zaidi.
Yes, nikikutana na mwimbaji anataka kufanya video production na amesema nimekuchagua wewe director wangu, tunakaa chini.
Ndio.
Kitu cha kwanza naomba audio.
Unaisikiliza.
Naisikiliza sana, sio siku moja, karibia wiki nzima nasikiliza. Baada ya hapo namwambia naomba appointment ya kukutana. Then tunakutana, ninampa matokeo. Mimi natembelea kwenye misingi ya kazi. Matokeo ni 1 2 3. Location zinazotakiwa ni hizi. Nguo zinazotakiwa ni hizi hapa.
Ni hizo.
Muda gani utakuwa umekamilisha haya? Yeye ndo anasema. Ule muda ukifika, siendi location moja kwa moja, naenda kukagua. Na hii ni kwa wote, waimbaji binafsi, kwaya, vikundi vyote.
Ndio. Kwaya
Naenda kukagua, kujiridhisha kwamba je, yale ambayo tumeyaandika kwenye script yetu ni kweli yamekamilika. Nikijiridhisha, tunapanga tarehe ya kuanza kazi.
ya kwanza kazi.
Kwa hiyo tukishaanza kazi, mimi huko kwingine kwenye masuala ya kiroho zaidi, watumishi, wachungaji ndio wanao base. Lakini kwangu mimi nina base kwenye ile misingi na taratibu za kazi, ili nitoe kazi nzuri ambayo hata walaji, watazamaji wataenjoy, watasema kweli kweli.
Watazamaji watafurahia
Na zipo nyingi ambazo nimefanya kweli, watu wameenjoy sana sana.
ambazo na wamefurahia zaidi. Ni ugumu gani ambao unaupitia kuandaa kazi zako kama director mkiwa location na hata kabla hujaingia location?
Ugumu upo.
Ni upi huo?
Ugumu huu unasababishwa na changamoto ambazo hawa waimbaji wanazipata, hasa upande wa ukata wa fedha. Hawa waimbaji wana ukata wa fedha sana. Kwa hiyo sisi kama director tunapata ugumu. Kwa sababu gani? Script inanidai kufanya kitu fulani. Sasa kwenye budget hawa watu hawana. Sijui kama mnanielewa. Yaani script inadai, labda tuseme mfano, script inadai twende kushutia sikwaya ni hapa Mwanza. Lakini script yao kabisa ukiisoma inatakiwa tukashutie flyover za Dar es Salaam. Hawana nauli ya kwenda Dar.
Hawana nauli ya kwenda kurudi.
Natolea mfano tu. Tunafanyeje? Yaani hapo tunafanyeje? Wewe ndo director na script kabisa, ukisikiliza hizi nyimbo hizi inatakiwa tushutie pale Kigamboni, tushutie kwenye ile flyover, twende sijui wapi. Location nyingi ni za Dar es Salaam. Unafanyeje? Natolea tu mfano, lakini vipo vingi. Kwa hiyo tunakutana na ugumu mkubwa, unalazimika kuforge kwa sababu hawa watu hawana hela. Sasa hivi masponsa wamechikichia, hawapo. Makanisa yenyewe sasa kuwasapoti waimbaji imekuwa kazi ngumu sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nimesema nitavisema ni hilo. Waimbaji ni watumishi wanaotumika kanisani. Lakini cha ajabu namna ambavyo wanatiwa moyo ni kwa udogo sana. Waimbaji wanaweza wakamaliza wiki nzima wanahudhuria kanisani kwenye mazoezi, sijui kwenye nini, lakini inapofika wakati wanataka kufanya jambo lao, namna ambavyo baadhi ya makanisa wanawachukulia poa sana. Hawapi support na ni watumishi wanahudumu kanisani. Just imagine kuna kanisa ambalo halina kwaya. Kanisa gani nitafutie lolote hapa?
Zipo hata kama ipo kwaya kubwa lazima kina mama iwepo.
Ndio hiyo sasa, ni kwaya. Hoja yangu ni kwaya.
Ndio.
Kanisa gani ambalo linaweza likamove bila kwaya? Lakini wanapoandaa mambo yao hawa wanakwaya sasa wanataka wafanye jambo lao. Hili ni baadhi ya makanisa naweka sawa. Ni baadhi ya makanisa wanawatenga, yani wanawachukulia poa.
Namna ya kuwapushi, kuwashika mkono inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu,
Lakini uhitaji wa kanisa kwa hawa watu ni mkubwa.
ni mkubwa zaidi.
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa changamoto hizo zinawakumba waimbaji, na mwisho wa siku wanaamua kufanya tu kawaida kwa sababu no way out. No way out. Lakini pengine kama ushirikiano ungekuwa mkubwa kwa hawa viongozi wa makanisa na kwaya, na kuhakikishia tungekuwa tunatoa kazi kubwa sana na nzuri, kwa sababu madirekta wengi wanavunjwa moyo kulingana na bajeti za waimbaji.
Ndio. Kulingana na bajeti za waimbaji ambazo wanakuwa wamezitoa.
Yes, bajeti ni ndogo. Na madirekta sasa, director anaangalia, hapa nikisimamia misimamo yangu hii hela nitaikosa.
Kwa hiyo inabidi tu
Kwa hiyo tunalegeza kidogo, fresh tutashutia popote.
inabidi ngoja twende naye hivyo hivyo,
Kitendo ambacho sio kizuri, mimi naumia sana rafiki yangu.
ambapo ile idea uliyokuwa nayo
Naikosa mimi. Kaka, mimi naandika script ambayo ninajua hii nikiitoa itakuwa nzuri zaidi.
itakuwa nzuri zaidi.
Lakini nakwamishwa na budget, kwa sababu nyimbo ni idea. Yule mtunzi kuna kitu alikifikiria. Sasa ikiletwa kwangu mimi mtaalamu, ninakithibitisha kwa maandishi kile mtunzi alichokitunga, ninakithibitisha kwamba sasa hiki kiko hivi, kiko hivi. Sasa watu wanasahau kwamba hii ni taaluma, rafiki yangu, professional kabisa, hii ni taaluma.
Ni taaluma. Sawa. Hapo hapo kuna swali ambapo nitakuuliza, lakini kabla sijakuuliza hilo swali, kuna kitu nataka nikuulize. Kulingana na changamoto hizo ambazo umezitaja, ni hatua zipi sasa ambazo huwa unazizingatia za msingi sana upande wa kushoot video?
Kama nilivyosema toka mwanzo, kutokana na hizi changamoto ambazo zinatukabili, inabidi kuwa na plan A na plan B. Lazima uwe na plan B kwamba sasa endapo imekuwa changamoto kubwa kwenye masuala ya budget, basi tutumie uzoefu sasa kwamba hapa tunaweza tukafanya 1 2 3, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kazi tunaipata.
Imekuwa changamoto kubwa.
Ni mara chache sana ndani ya kwaya 100 utapata kwaya 5 ambazo zinaweza zikakidhi vile vigezo.
Vile vigezo ambavyo ulivyokuwa unavihitaji.
Yaani ndani ya kwaya 100 kwaya 5 pengine 5 ndo zinaweza zikakidhi vile vigezo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni asilimia ndogo. Kwa hiyo tunatumia plan B.
Sawa. Umeshawahi kukutana na mwimbaji ambaye ameandika ule wimbo na ule wimbo unakuta unasema Yesu anarudi, lakini yeye anaforce mazingira umshoot kwenye Range Rover?
Wapo wengi sana.
Ila kwaje kwako?
Wapo wengi sana. Sio mwimbaji binafsi tu, hadi kwaya.
Hadi kwaya.
Zipo. Unapoenda kukutana nao, unakuta wamekuandikia vitu ambavyo wanavitaka na wanakuambia tusipoona hivi sisi na wewe, yani tunataka tuone hiki.
Nataka tuone Yesu anashuka.
Tena sasa hivi imekuwa changamoto sana.
Ndio, ndio.
Wanaangalia kazi fulani tena, wewe si ndio ulishutigi kwa fulani mwaka fulani, tunataka vile vile. Just imagine umeshuti kwaya labda mwaka 2020, sasa hivi ni 2025. Wanakutafuta kwa sababu wewe ndio ulifanya ile kazi, alafu wanakuambia wanataka kila kilichofanywa kwenye ile kazi uwafanyie humo.
Kila kitu
Bro, ni changamoto sana. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunatoa elimu. Na ndio maana nimesema kabla hatujafanya chochote, sisi kwanza tunakutana na wahusika. Tunaenda kutoa elimu ya video. Mimi siendi kushuti tu, hapana. Kwanza nakuja kwenye kikundi chako, nitatoa elimu ya video ili watu waelewe wanaenda kufanya nini na kwa nini wanashuti. Watu wakishakuelewa vizuri, hata ile misimamo midogo midogo ambayo walikuwa wameweka wakati mwingine inatoka. Kwa hiyo watu wa aina hiyo wapo.
inatoka
Hata juzi tu nimekutana na kwaya, sitahitaji, imenipa changamoto kidogo. Ukweli nilivyomaliza nikawapa kazi, lafu waangalie, bado ile misimamo ikabaki pale pale. Wakiimba Yesu anarudi, wanataka waone Yesu anatoka mawinguni anashuka. Wakiimba hiki wanataka kile kitu wakione. Wakiimba, yani wanataka wimbo ujae matukio tu.
matukio ya kutosha.
Wanakwambia mbona tukio hili la Yesu kurudi hatulioni? Mbona tukio la hivyo? Kwa ni changamoto kubwa.
Au yapo?
Kaka, ni changamoto kubwa nakwambia. Kwa hiyo tunachokifanya tuna base kwenye elimu. Tunaendelea kutoa elimu kwenye makundi mbalimbali ya waimbaji, hawa waimbaji binafsi, ziwe bendi, ziwe kwaya, kwamba kwanza teknolojia imekuwa sasa hivi. Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nimeainisha kwamba ni muziki wa injili na teknolojia.
Ya kwa sasa ya muziki wa injili na teknolojia, namna jinsi unavyozidi kutanuka.
Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo Ninawasihi sana waimbaji, awe mwimbaji binafsi, iwe bendi, iwe kwaya, kuendana na wakati ambao upo ili kuliteka soko.
Sawa. Kuendana na wakati uliopo ili kuliteka soko. Hapo hapo nina swali, je, umewahi kushawishiwa sasa kuongeza vionjo vya kidunia ili kuweka mvuto zaidi kwenye hiyo kazi?
Siwezi kushawishiwa na mtu, ninashawishiwa na script. Script ndio inayoniambia kwamba fanya, weka matukio.
Wanafanya hiki
Yaani ile script ndio inasema kabisa video itakuwa hivi. Lakini na sisi pia teknolojia inazidi kuwa kubwa.
inakuwa kubwa zaidi, mambo yanazidi kubadilika.
Kadri tunavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Huwezi kuwa unajaza madude dude kwenye kazi za watu. Kwa hiyo sasa hivi teknolojia hiyo tunayoisema inabezi kote kwa upande wa waimbaji na sisi waandaaji pia.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine hayo madikodiko tunaweza tukapunguza au tukayaondoa.
Sawa.
Kwa mfano kama mimi sasa hivi kweli siweki kabisa. Siweki.
Unainyosha moja kwa moja
Unapiga yani watu waone quality. Sasa hivi watu wanataka waone quality picture.
UHD.
Full HD, yani mtu amepiga kitu anakiangalia anasema kweli hawa jamaa wanajua. Sio unaweka sijui matukio gani matukio. Sasa hivi kweli mambo yamebadilika.
Au mwingine ukuta ameweka maua.
Wala mara umeweka maua, umeweka sijui nini. Pale inapohitajika kweli unaweza ukaweka labda, lakini sio kwa sana. Ndio maana nasema tunaanza kubadilika kwa sasa hivi.
Taratibu taratibu. Watu wengi sana wamekuwa wakishusha lawama kwenu kwa madirekta baadhi kuchelewesha kazi kutoa, lakini pia kuharibu kazi. Hii inawasili vipi?
Hiyo changamoto ipo. Kuna lawama nyingi sana
Ambao tumeshuti muda mrefu hajatoa.
ambazo zipo, lakini inatokana pia na makubaliano yenu. Mfano mimi ninavyofanya, tuna maandishi tunaandikiana kabisa. Pamoja na kuwa ni kazi ya Mungu, lakini lazima tuweke maandishi.
Mkataba.
Mkataba ule kwamba bwana, sisi tunafanya kazi hii itatoka kwa muda fulani na tunaifanya kwa utaratibu huu huu, malipo yake ni haya. Vile vitu vyote vimeainishwa, vimeandikwa. Kwa hiyo ukiridhia tuna sign, usiporidhia lazima tusaini.
Mnasaini mkataba ule
Kwa hiyo tunatembea na ule mkataba. Kwangu mimi sijawahi kuvunja mkataba, lakini nasikia kuna madirector wengi wanavunja mkataba. Kumekuwa na hizo kelele nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi haijawahi kunikuta nikipokea kazi ya mtu naifanya kwa wakati na ubora. Ninazingatia vitu vikuu viwili au vitatu: kufanya kazi kwa wakati kwa mujibu wa makubaliano tuliyokubaliana.
kwa wakati
Namba mbili, ubora ule ambao ninadhani unaweza ukawa mzuri hasa kwa watazamaji na mteja mwenyewe.
kwa watazamaji.
Kwa hiyo vitu mimi navizingatia, pamoja na kuwa hizo kelele zimekuwa nyingi sana huko nje. Madirector, producers wanaharibu kazi za watu, lakini bado pia wanachelewesha kazi za watu. Huenda inatokana pia na changamoto kwa hawa wateja. Kuna wateja pia wana usumbufu kidogo, wanasumbua kidogo. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri mnamalizana tu. Hili ni jambo la kawaida na hizi ni huduma.
Mnamalizana
Mimi siamini kwenye kuharibu kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu.
ya muumini. Sawa, tuelekee kwenye mafanikio yako sasa.
Yes.
Mafanikio yako katika kazi hii umesema ni takriban miaka 10 na kidogo, ya tuseme 10 na zaidi, mpaka kwa sasa una uzoefu mkubwa sana na umetoa watu wengi wamepita kwenye mikono yako.
10 na kidogo. Yeah. Sana.
Hayo tunaweza kusema ni moja wapo ya mafanikio, lakini tupe sasa yale mafanikio ya kazi zaidi ambazo umezifanya mpaka sasa.
Sijaelewa unataka nitaje kazi.
Nachokitaka kwako ni mafanikio makubwa ambayo umeweza kuyapata kupitia kazi na uzalishaji wa video hii.
Nashukuru sana. Kwanza mimi miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo naweza nikasema ni kubaki kwenye status hii, yani kulinda kile kitu ambacho Mungu aliniwekea moyoni.
Kulinda heshima yako.
Yes, yani hayo ndio mafanikio makubwa ambayo kwamba bado sijaanguka, nimesimama kwenye mstari ule ule namtumikia Mungu, kwa sababu nilisema nataka kufanya kazi na Mungu. Nakumbuka kabisa nilisema hilo, nilimwambia Mungu nataka kufanya kazi na Mungu.
Fanya kazi
Nitafanyaje kazi na Mungu? Taaluma nilionayo ni hii. Kwa hiyo nitabezi kwenye hiyo. Kwa kitendo cha kusimama kwenye hilo ndio mafanikio peke yake. Mimi sioni kitu kingine.
tosha ambayo umeyapata.
Mtu akiniambia labda umenunua gari, nimejenga nyumba, sio nimefanya nini, hicho sioni kama ni mafanikio hata kidogo. Mafanikio ni kuendelea kulinda ile ahadi niliyosema nataka kutumika na Mungu, nataka kufanya kazi na Mungu. Niendelee hivyo, Na niwasaidie waimbaji wanaochipuka, kwaya zinazochipuka na hawa ambao bado wako kwenye reli wanafanya vizuri, tufanye nao kazi vizuri. Yaani hiyo ndio mafanikio yangu, na kweli ninafanya hivyo. Zipo kwaya kubwa, kwaya ndogo, kwaya za chini ambao wananifahamu na nimefanya nao kazi na bado wananihitaji kuendelea kufanya kazi. Hayo ndio mafanikio ambayo naamini ni makubwa sana.
Mafanikio ambayo
Lakini pia mafanikio mengine ni kutoa kazi nzuri. Nimefanikiwa kufanya kazi na baadhi ya kwaya. Naweza nikataja tu baadhi, nadhani kuna waimbaji wa Amani Kwaya hapa Nyakato, kama utakuwa unawafuatilia.
ya Amani Kwaya nawafuatilia sana
Hao nimefanya nao kazi sana. Unaweza ukaangalia tu miongoni mwa albamu hizo, albamu ya Sanduku la Agano ile nimeisimamia mimi vizuri sana.
mkono wako pale umetumika
Kwa hiyo unaweza ukaangalia ile kazi, maandalizi yake yalituchukua karibia miezi 6.
kuandaa tu yale maandalizi.
Maandalizi, sio kama mnanielewa. Kwaya ni kubwa mno, wale waimbaji ni wengi, Amani Kwaya wana watu wengi sana. Kwa hiyo inahitaji utulivu, inahitaji umakini. Maandalizi yalituchukua karibia miezi 6 au 7 mpaka kumaliza kazi.
Ndio.
Kwa hiyo unapotoa kazi kubwa kama ile ikapokelewa na Watanzania, watu wakapenda kazi, hayo ni mafanikio bro. Na kwaya zingine na zingine nimefanya na CGS, kuna CGS tumetoa juzi juzi tu hapa, CGS hapo Buzuruga. The best sana. Unaweza nzuri juzi tu, hata mwezi haujaisha.
HD tutaingia pale tutaitazama.
Yes. Lakini pia unaweza kuna hawa Kitangiri FPCT kwa Askofu Batenzi Ebeneza kwa juzi juzi tu, nadhani hata miezi miwili haijaisha.
Tangili hapa.
Hizo ni kwaya kubwa rafiki yangu. Kubwa. Kitaja Ebeneza, kitaja Amani, kwaya kubwa sana ambazo kwa sehemu wangeweza kutafuta watu wengine wakubwa, lakini walimtafuta Director Dave. Hayo ni mafanikio makubwa na ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini ukienda kuangalia namna ambavyo tumefanya nao kazi, tumefanya nao kazi friendly, kwa sababu mimi pia ni mtumishi mwenzao. Kwa hiyo mimi huwa sichagui kwamba hili ni dhehebu gani, ni dhehebu gani. Mimi hata wakija Wakatoliki nawatengenezea kazi nzuri kulingana na nyimbo zao zilivyo.
Katoliki wa Sabato
Wasabato wote nafanya kabisa. Na niseme tu tunaandaa kazi zingine nzuri. Kuna kazi zinakuja hapa nzuri sana. Naziandaa kwa utulivu. Mimi naamini uzuri wa kazi mpaka niseme ni nzuri, maandalizi
ya kutosha.
ya kutosha. Mfano tunaandaa, kuna kazi moja, kwaya moja ya Mpanda huko. Na kwaya kama mbili huko Mpanda, Katavi huko. Tuna kwaya moja Furahini Kwaya pale Mpanda mjini kwa Askofu Umela. Tunaiandaa kwa muda sasa. Kimya kimya. Lakini tukija kutoa kile kitu kitakuja kuwa kikali kwa sababu maandalizi yake yalikuwa underground mazuri mno. Tunakutana na viongozi mara kwa mara, ninaenda kwa
Semina
sijui nini. Kwa mwisho wa siku tukija kutoa kile kitu kitakuwa kikali.
inakuwa kikali, kila mtu anakipenda.
Umeona? Lakini tunaandaa kazi nyingine ya vijana machachari kutoka Mpanda huko kwa Katavi. Wanajiita Chanzo cha Maji Mazwe pale. Wale jamaa ni kwaya ya vijana lakini wako makini sana kuliko unavyofikiria. Tunaandaa kazi yao. Wanatamba na wimbo unaitwa Dakika 90. Unaweza kufikiria dakika 90 kwa nini?
Dakika 90 kwa nini?
Hizo ni idea tumetengeneza. Kwa hatukurupuki, yani tunaenda underground mpaka mwisho.
Taratibu kuanzia mwanzo mnachimbua mpaka mnafika mwisho.
Na niwape habari watu ni kwamba sasa hivi mimi nimekuja kama package. Kwa wahitaji ni kwamba tunaweza tukaanza chini, yani hadi kwenye kutengeneza content, yani idea kabisa ya wimbo.
Idea.
Yani mwalimu si unaye, aje mimi nimpe idea. Bwana tunga hivi.
Tufanye hivi.
Uone.
Lakini unajuaje sasa kwa hizo idea ambazo unazitoa unakuwa na uhakika kabisa huu wimbo ukitoka ni kweli ni babu kubwa na kila mmoja ataukimbilia?
Najua. Na ndo maana ya uzoefu. Na ndo maana ya uzoefu. Hata huyu mwalimu mtunzi wa hawa wa hiyo Sanduku la Agano, huyu nimesema Amani Kwaya. Nimekuwa nikishirikiana naye vitu vingi. Wakati mwingine naongea naye, bwana, namwambia fanya hivi. Huko alikoenda akifanya vile, ule wimbo utabamba sana. Na wengine na walimu wengine. Na kweli walimu wajanja sasa hivi wengi wanawatafuta madirector. Bwana tusaidiane.
Fanye kitu fulani.
Tunasaidiana na mimi nakushauri nakwambia kwa soko lilivyo kwa sasa hivi tufanye hivi. Hem, tengeneza kitu kinachoenda hivi. Kwa sababu mimi tayari niko kwenye game muda mrefu. Kuna vitu vingi navijua na ninajua tukitoa kitu cha aina hii tunaweza tukafanikiwa zaidi. Kwa hiyo nimesema nimekuja kama package. Watu ambao wana uhitaji wa wa kufanya kazi hizi. Kama watahitaji na watavutiwa na kazi zangu, wanitafute. Mimi ninaweza kukushauri kuanzia chini chini kabisa, yani kuanzia kwenye utunzi wa nyimbo, ndugu mtangazaji, kwamba bwana, sisi tunataka kufanya album, tufanyeje?
Kuanzia chini. Tutakusaidia.
Namuomba mwalimu nikae naye serious, utaona utamshauri, ikiwezekana tunga nyimbo za aina hii, muundo huu, ikiwezekana na majina. Kwa mfano hata huo wimbo nimekwambia dakika 90 wao vijana nimewaambia fanyeni hivi na wamefanya. Lakini siku tukiutoa video yake, Mungu akijalia nitaleta hapo watu waone, ndio utakubali.
Tuona hii ngoma ni kali kweli kweli.
Kwa nini dakika 90? Yaani umewaza nini kutengeneza dakika 90? Lakini ni ujumbe mzito mno. Kwa hiyo ninashauri makundi ya waimbaji wasiingie kwenye kufanya kazi bila kufanya tathmini ya kina na bila kujua ninafanya na nani, ana uzoefu gani, ana uwezo gani wa kufanya, kwa sababu hii ni huduma. Pamoja na huduma inatazamwa na watu wengi. Huwa ninawaambia waimbaji, watu tunachukulia kwamba hii ni huduma, hapana, ni huduma. Tukisimama pale kanisani tunaimba, tunatoa huduma. Tunapotoka nje tunahitaji kufanya professional, watu waone taaluma kwamba hii kweli ni taaluma kweli kweli.
Watu waone hii ni taaluma kweli kweli.
Yes. Mtu anafika studio anasema anaimba anashindwa, anaanza kunena kwa lugha kwamba labda nikinena kwa lugha kuna muujiza. No. Taaluma, tuheshimu taaluma.
Sawa. Ni makosa gani ambayo yanajirudia mara kwa mara kwenu nyie wazalishaji wa muziki na yanakukera pia?
Upande wetu au kwa wateja wetu,
Kwenu nyie madirector.
makosa yanayojirudia.
Mara kwa mara. Na wewe una uzoefu, ukitazama tu kazi unaona hapa kuna hiki hakiko sawa.
Yes, ni kweli makosa yapo, makosa yapo. Nikisema mimi niko perfect 100% nitakuwa nakosea. Ukizifuatilia kazi zangu kuna makosa mengine ambayo kweli kibinadamu naweza kuyaona.
Ndio.
Kuna makosa madogo madogo huwa kweli yanajirudia. Mfano tuseme inaweza ikatokea bahati mbaya, kuna kitu tunakiita lips, yale mpishano wa maneno na mziki. Kwenye video ukiangalia mwimbaji anachokiimba na yale maneno vinapishana.
Ni tofauti.
Hayo ni makosa yanayojirudia mara nyingi kwa baadhi ya madirector, wanakuwa wanashindwa kufanya hiyo. Hiyo kidogo kweli ni changamoto, lakini ni utaalamu wa mtu. Kwa hayo kidogo ni vimakosa makosa vidogo vidogo, lakini pia
Ndio.
kushake, picha zinakuwa zina shake kidogo, lakini pia kutokutembea na series. Kwenye video kuna series. Unapofanya kazi, wimbo unapoanza kuedit, kuna kitu kinaitwa series, lazima utembee na series. Unaanza na mfano wide, picha ya wide ndio imeanza. Yaani wide imeanza, imeingia, unaweka tena close up. Sawa? Ukitoka close up unafuata close up tena. Unatoka close up inaingia close up tena.
Inaingia close up tena.
Yaani close up zinakuja mara 4.
Alafu zinapangana tena wide.
Zimepangana, inakuja wide mara 5. Bro, mimi nikiangalia tu hivi nasema he, hapa mtihani. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo yanajirudia rudia, na hii inatokana na utaalamu wa muhusika.
Inajirudia mara
Na ndio maana nimesema waimbaji wetu, kwaya zetu, mkitaka kufanya kazi zingatieni mambo machache sana. Unafanya kazi na nani? Ana uwezo gani? Ana uzoefu gani kwenye game? Anajua kweli anachokifanya? Lakini pia maandalizi yenu kwa ujumla. Hakuna muujiza kwenye kazi zetu hizo video.
kwenye kazi.
Hakuna muujiza.
Lazima kuwe na maandalizi.
Maandalizi. Nimesema, nimetolea mfano Amani Choir. Miezi 6 mpaka 7 mpaka 8 tunafanya maandalizi. Na mimi director nipo mguu kwa mguu. Ile kazi ilipotoka ilibamba sana. Na wengine na wengine. Kwa hiyo lazima uzingatie hivyo vitu. Maandalizi kwa umakini, lakini pia mnafanya na nani kweli anauelewa, ili kuepuka sasa hayo makosa madogo madogo uliyoyasema.
Sawa.
Maana yapo kweli.
Yapo ya kutosha.
Yapo sana.
Sawa. Tukielekea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa tuko katika ulimwengu wa kidigitali, kiganjani. Wewe umeshanufaika tayari kupitia mitandao ya kijamii?
Naweza nikasema ndio nimeshanufaika, lakini kwangu mimi mara nyingi nikifanya kazi kwenye haya makubaliano yetu, kuna kwaya zingine hawataki wewe uupload kwenye akaunti zako.
Kwenye akaunti zao.
Wanataka wao wakaupload wenyewe ya wenyewe.
Kwenye YouTube yao wenyewe.
Kwa hiyo na mimi nilisema mimi sina kinyongo cha hivyo, wala sina hata shida. Na kweli asilimia kubwa ya kwaya ambazo nimefanya wengi wanasema hivyo, lakini wengine wanaweza kukuachia uhuru. Maana anasema wakikuachia ukawa una upload wewe kwako, wanaamini unapata hela nyingi sana. Yaani wewe unatajirika kupitia nyimbo zetu.
Wasema huyu mbona anatajirika?
Yaani huyu jamaa ametajirika, nyimbo zetu ndo zimemtajirisha. Kweli wanasema. Nikaona hapana, sio tabu. Mimi sijaja kutafuta utajiri.
Ndio.
Serious. Moyo wangu nataka kusaidiana na watu, kuinua vipaji, kusaidia waimbaji hivyo, wala siko kwenye malengo ya kutajirika au kutafuta hizo pesa wanazofikiria.
Vipaji
Kwa hiyo niliachia wanafanya. Kwa hiyo nikimaliza tumejiridhisha kazi ni bora na kukabidhi master. Kwa hiyo wewe pia kwa kuwa unakuwa umelenga kwenda kujiendeleza kwenye mitandao ya kijamii, unaenda kujiendeleza wala bila shida. Kwa hiyo mimi upande wangu naweza nikasema ninafanikiwa, ninabebwa na ubora wa kazi yangu.
ambayo unaipata.
Yes, nabebwa na ubora wa kazi yangu. Serious. Tena mimi sijawekeza sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukashangaa. Siko kabisa. Lakini nabebwa na ubora wa kazi. Nikikufanyia kazi utawaleta watu wengi. Yaani kuna watu wataona watasema huyu aliyefanya nani?
Ni nani huyu? Ngoja tumtafute.
Kwa watakuja tu.
Wa kutosha.
Kwa mimi sina hata shida. Na kwa sababu nilikutana na hizo changamoto hizo, nilisema najiepusha na migongano ya wateja wangu. Maana kwaya nyingi walikuwa wanadai hivyo.
Ile kutokuelewana.
Wengi sana. Kwenye mkataba wangu nilikuwa nimeweka hiyo kwamba tutarusha, tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kuzisaidia kwaya kuzitangaza na vitu.
Zitangaza.
Wanakwambia hiki kipengele hamna, futa.
Toa.
Kwa nilivyogundua ni changamoto nikasema okay, mimi siko tayari kwa kujinufaisha alafu nigombane na wateja. Kwa upande wa mitandao ya kijamii mimi nipo, mimi kama mimi hutokuta maana ya kwaya huko. Hapana.
Sawa. Kwa vijana chipukizi ambao wanajitafuta kama ulivyojitafuta mwanzoni, vijana chipukizi, madirector na maproducer, lakini pia hapo hapo ukiambatanisha na wasanii wadogo wadogo ambao nao pia wanajitafuta, nini ambacho unaweza kuwasaidia hususan ukiangalia kwa uzoefu wako na umaarufu ambao ulioupata kupitia kazi zako nzuri ambazo unazifanya?
Yes. Uimbaji wa muziki wa Injili na teknolojia wanapaswa kujua tuko wakati gani na tunaenda wapi. Wasiingie kwenye game kichwa kichwa. Mungu tunayemtumikia ni mtu mkubwa sana. Yaani ni mtu mzito sana Mungu wetu. Kinachoniumiza ni kwa sababu watu wanapotaka kufanya hizi kazi wanachukulia kawaida. Hawawazi kwanza hilo kwamba hivi ninaenda kufanya kazi ya inamheshimisha nani? Wangekuwa wanafikiria hayo kwamba ninaenda kufanya kazi ambayo inamheshimisha mtu fulani, mtu mmoja mzito kuliko mtu yeyote duniani, wangekuwa wanafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo hawa waimbaji ambao wanataka kuanza, hawa wanaojitafuta, ni vema wakaangalia wakati tulionao ni wakati gani. Miaka ya nyuma sana huko mwaka 2080, 1980, 1990 huko kulikuwa na kwaya hizo za, kama unafuatilia, kulikuwa na kwaya hizo za Ulyankulu kama unazisikia.
Ulyankulu
Kuna uimbaji, kuna aina yao ya uimbaji waliokuwa wanaimba. Walitesa sana kipindi hicho. Japo mpaka sasa hivi zile jumbe zimeshika.
bado zimeshikilia hata
Ninataka kusema nini? Ukija na melody ile kwa sasa hivi, watu wanakupokeaje? Ni ngumu sana watu kukupokea.
ni ngumu sana kukupokea kwa sababu ni zile za zamani ambazo zimeshapita.
Mziki wa injili na teknolojia ndio iko hapo sasa. Kwa hiyo teknolojia inakuwa, watu wanazaliwa wengine, wanakuwa watu wengine, na wale wanaozaliwa katika kipindi hiki wanatembea na mambo yaliyopo katika kipindi hiki.
Wanatembea na mambo yaliyopo.
Kwa hiyo hawa waimbaji ambao sasa wanataka kuingia kwenye mziki sasa hivi wanapaswa kujua wakati tulionao ni upi na ninatakiwa kufanya nini. Tafuta director mzuri, kaa naye. Mimi simshauri mtu kuanza kuimba au bila kuwa na mwongozaji, mtu anayeweza kukupa njia. Hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Simshauri mtu. Fanya kitu unachokijua, matokeo yake ni nini. Usifanye kitu ambacho hukijui. Huo ndio ushauri wangu.
Kurupuka, ukuta mwingine anakurupuka.
Anakurupuka tu. Baadaye wanaanza kulalamika kwamba nyimbo za injili hazilipi.
Haziendi.
Aliyekuambia kwamba kwa hiyo ni
Haziendi.
vizuri ukapata mtaalamu.
Na wengi wamekuwa wana maswali nimekuwa nikikutana nayo pia, wanasema yani ukifanya kazi za injili kushuti hizi kwaya na upati kipato kikubwa kama kile ambacho watu wanakipata kushuti hizi nyimbo za kidunia.
Ndio hiyo nimesema. Sisi watu wa upande huu wa makanisani tunachukulia vitu simple sana. Simple sana rafiki yangu. Tungekuwa tunavichukulia kwa ukubwa sana, basi mabadiliko hayo au kipato hicho wanachokisema pengine kingekuwepo.
Kingekuwepo.
Nataka nikupe mfano mzuri sana. Hawa waimbaji wa hizo nyimbo za dunia hizo unazosema, unajua wana umoja mkubwa sana.
Yeah.
Huyo Diamond sijui Harmonize sijui nani, unakuta wanashikana mikono na wenzao wanaoanza.
Harmonize, Jux.
Unasikia sijui collab sijui nini nini, vitu vingi. Ni mara chache sana hayo kuyasikia huku kwetu.
Shida ni nini?
Ndio hiyo nimekuambia sasa, kuna changamoto kubwa, ubinafsi upo, lakini pia elimu, hatupeani elimu zinazostahili.
Elimu ya kutosha haipo.
Hatupeani elimu zinazostahili. Lakini na kaubinafsi pia kapo, tusipobadilika kweli hatuwezi kwenda. Sasa hivi tumekuja na mfumo, kuna mfumo wa live sasa hivi. Ndugu yangu, live performance ni gharama kubwa.
Live performances.
Unawezaje wewe kufanya mwenyewe na gharama hizo bila kushikana mkono, bila kuwa kitu kimoja, bila kupeana ushauri? Just imagine, unawezaje?
Hauwezi.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo upande wa kwetu huku kweli kuna changamoto kubwa, na nimekuwa na mawazo makubwa sana kwenye hili, kwa sababu nilishajicommit kwamba ninapambana kuhakikisha kuwa sekta hii tunaipeleka sehemu. Ninafikiri kutengeneza kitu kimoja, na nadhani tutaletaga hapa taarifa hiyo, watu wajue, waimbaji wajue, wadau. Tunafikiri kuandaa kongamano la wadau wa muziki wa Injili, ikiwemo hasa viongozi wa makwaya haya, waimbaji wa nyimbo za Injili binafsi, wadau, wachungaji, walimu wa kwaya, wapigaji wa muziki, tukutane. Kwa mfano kanda hii ya Ziwa tunafikiri kufanya hivyo kwa kanda yetu hii. Kwa nini mambo makubwa makubwa umesikia sijui live hizo zinafanywa Dar es Salaam?
Yeah, Dar es Salaam.
Kwa nini Mwanza? Mwanza si ni jiji hili?
Na Mwanza, na wengine ukuta mbona Mwanza pamepoa sana.
Kwa nini tumepoa mno? Yaani sisi tuna nini? Mwaka 2019 niliandaa kitu kinaitwa, nilikipa jina kinaitwa Kilimanjaro Gospel Music Awards.
Ndio.
Nikaiandika, ninayo hapa kwenye notebook yangu ya nani. Niliandika 2019. Nikawaza sana, nikaandika vitu vingi vya makini sana. Lakini wazo hilo limekuja kuthibitika juzi, nimeona Dar es Salaam wamefanya.
Wamefanya.
Good, nikafurahi, nikasema hata kama lilizaliwa kwa mtu mwingine na amelitimiza, namshukuru Mungu.
Lakini nawe pia ulifikiria kulifanya.
Nimeliandika mwaka 2019. Nililipa jina, nikawaza, nikasema niipe jina gani? Nikasema sasa niangalie kivutio kikubwa hapa Tanzania ambacho, nikasema Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ule. Yes. Kwa nikaipa jina Kilimanjaro Gospel Music Awards 2019. Nimejipinda nikaandika story ndefu sana. Nikaanza kutafuta wadau. Sikupata wadau.
Ukupata wadau.
Lakini malengo yangu yalikuwa kufanya hicho ambacho juzi umekiona Dar es Salaam. Sasa kwa nini da wanafanya sana, sisi huku tumepoa? Kwa nini?
Na je, baada ya kuona sasa Dar es Salaam wamefanya na sasa ukitazama ulijaribu na hiyo idea unayo na haukuweza kuifikia. Watazamaji wengi wanakutazama kupitia Star TV, ulimwengu wote unakutazama kwa sasa, na ndoto na maono ambayo ulionayo. Unatamani labda mtu atokee ama watu wajitokeze kukushika mkono, Mwanza iitike?
Natamani sana. Natamani sana nikipata watu wa kunishika mkono kwenye haya yaliyoko kichwani mwangu. Nahisi Mwanza tunaweza tukabadilisha upepo kuliko watu wanavyofikiria. Sure, bro, nakwambia ukweli, siwezi kuongea kwa ninajua kilichoko moyoni. Nikikuonesha notebook yangu, idea hizo kubwa zilizopo ni kubwa mno. Lakini wakati mwingine tunakosa supporter kwa sababu ni vitu vinahitaji budget kubwa sana. Na kwenye sekta hii kuna mambo mazuri mno. Mwanza ndiko kuna waimbaji wazuri, asikudanganye mtu. Kanda ya Ziwa hii bro, ndiko kuna waimbaji wazuri.
Yaani Msukuma umwambie kitu kwenye kuimba.
Na mtazamaji, Msukuma umwambi kitu. Na pia director David Lucas anasema kwamba Mwanza kuna waimbaji ambao wanaimba vizuri sana, sio Dar es Salaam tu, naye pia ana maono makubwa ya kufanya. Mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kututazama kuanzia mwanzo na sasa tunaelekea ukingoni sasa katika kipindi hiki na kutazama kazi za maproducer na madirector, namna jinsi wanavyopitia changamoto za hapa na pale. Tunapoelekea ukingoni, kuna mtazamaji ambaye pia anakufuatilia japo umeishia hapo kusema kwamba Wasukuma
Ni wazuri sana, wanajua kuimba sana.
ni wanajua kuimba, kwa hiyo tutarajie vitu vizuri zaidi vitakuja.
Yes, yes.
Kwa miaka 10 unafikiri kufanya nini ambacho kitaacha alama na watu wengi watapendezwa nacho?
Kwanza ni kutamani nitimize haya, hizi ndoto zangu nilizonazo, kupata sponsor. Kama ningeweza kupata watu ambao wanaweza kusaidia kupush haya maono yaliyopo. Kwa mfano hiyo Kilimanjaro Gospel Music Awards nilikuwa nimeiandaa, lakini ninafikiri sasa kuwa tunafanya matamasha ya kuamsha huku Mwanza makubwa sana. Lakini kwa kwanza tumefikiri kama Mungu atatoa kibali, nataka niandae kongamano kubwa la wadau wa nyimbo za Injili. Kwanza tukutane, tuzungumze, tujue yanayotusibu ni yapi.
Na madirector pia.
Ma directors, producers, lakini pia wadau wote wa muziki wa nyimbo za Injili kanda ya Ziwa. Lakini hiyo nayo inahitaji budget.
Ya kutosha.
Watu watakula nini, watakunywa nini? Mimi natoa wito kama kuna watu ambao Mungu anawagusa, mimi nitafurahi kwa sababu ninachotamani mimi haya Mwanza pabadilike bro.
Na imani wapo wanaokutazama, lazima Mwanza patabadilika.
Pabadilike. Kwa sababu huku kuna waimbaji wazuri sana.
Ndio.
Waimbaji wazuri mno. Yaani nikisema waimbaji wazuri wapo. Ukiangalia hasa upande wa kwaya, aisee wanaimba vizuri sana. Wanaimba vizuri sana. Lakini namna sasa ambavyo tunaweza tukawatengenezea jukwaa ambalo linawapa nguvu, linawapush. Tuko nyuma mno. Tuko nyuma. Kwani Dar es Salaam wana nini? Dar es Salaam wanatuzidi labda hizo kupata watu wa kuwapush, kuwawezesha.
Kuwawezesha
Lakini si kwamba sisi huku hatuna uwezo wa kudirect au hatuna uwezo wa kuandaa ma event hayo. Tuna uwezo mkubwa. Tunao mkubwa, lakini tunakosa nguvu.
na kuitikisa Afrika Mashariki pia.
Tunaweza vizuri. Bro, naongea hapa. Mungu akatoa kibali tukapata watu wa kutushika mkono. Nitarudi kutoa ushuhuda hapa kwamba watu mmeona Mwanza ilivyotikisika.
Na David Lucas tutaiandika hiyo tarehe.
Naomba uiandike.
Tutaiandika na tuko mwezi huu wa tano.
Mungu akatoa kibali tukapata sponsor. Leo tarehe 25.
Tarehe 25 tumeiandika tarehe 25 huu mwezi wa tano.
Iandike. Mungu akatoa kibali tukapata sponsor ambaye yuko tayari kuhost hili jambo. Idea zipo nzuri mno za kuitikisa Mwanza, Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Sawa. Tunapoelekea ukingoni na muda wetu unazidi kukimbia kweli kweli. Mtu anaweza kukupataje na anaweza kufuatiliaje kazi zako kupitia mitandao ya kijamii na hata pia kukupata wewe mwenyewe
Asante sana. Kabla sijaenda huko, lakini hatuishii tu, mimi siishii kwenye kudirect hizi kwaya tu, na shuti na matukio mengine.
na matukio mengine?
Yes, kuna watu wana masherehe hayo, video za wanataka kushuti harusi, send off, una tukio lako la kijamii unataka liwe recorded, una mkutano, una seminar, makongamano.
Harusi ndio.
Mimi nafanya kazi zote, nasimamia vizuri.
Zote. Ndio.
Lakini pia tunadili hasa kwenye ofisi yetu pale tuna vitengo vingi. Na kitengo hicho cha kwaya, tuna kitengo cha watu wanasimamia masuala ya harusi hayo, tuna kitengo cha watu wa makeup. Ukija pale ofisini kila huduma zote unazipata.
Kila kitu kipo pale.
Kwa hiyo napatikana ofisi zetu ziko hapo Rockstone Mall.
Na mnajiita kwa jina gani?
Floor RCB Studio. Ukifika hapo RCB Studio floor ya pili tu.
RCB Studio.
Lakini pia nitataja namba zangu, watu watanifuatilia waje. Pale hatudili tu na kitu kimoja. Nimesema director sio kwamba utadili na hicho hicho kitu kimoja. Pale tuna watu pia wa makeup. Ukitaka kufanyiwa makeup upendeze, unafanyia makeup. Watu wa maharusi wanakuja wanapendezeshwa.
Inakuwepo.
Lakini pia ukitaka kufanya photoshoot nzuri, the best, unafika hapo RCB. Utapigwa picha nzuri za photoshoot nzuri. Lakini pia ukihitaji sherehe yako ishutiwe kwa viwango vikubwa.
Standard.
Na sisi sasa hivi kwenye sherehe sio kuja na makamera tu, tunaanza kuandaa script.
Ndio.
Unatuletea idea yako, unataka sherehe yako iweje. Na sisi kama wataalamu tunakushauri. Tuna vijana wataalamu wazuri sana pale ofisini.
Ndio.
Lakini pia kwenye sekta yangu na mimi ya kwaya sasa, ukifika ukinikuta nitakunyosha vizuri, nitakuweka vizuri.
Na ndio, asante sana. Muda wetu naona kwa sekunde chache ambazo zimebakia, unaweza ukataja nambari yako ya simu ambapo pia
Namba zangu za simu ni 0693 91 76 40.
ndio.
Narudia 0693 91 76 40.
Ndio. Ndio.
Lakini namba nyingine ni 07 66 53 22 00. Mimi naitwa Director Dave. Ninawakaribisha Watanzania wote, hadi nje ya nchi pia tunaenda kufanya kazi.
Amen.
Hatufanyi hapa tu, tumekuwa tukienda Kenya, Rwanda na Burundi, wananialika naenda kufanya kazi.
Amen.
Kwa hiyo Watanzania walioko hapa wakae mkao wa kula.
Wakula.
Umeniahidi tutapata masponsa hapa. Tutafanya tukio moja kubwa sana ambalo naamini watu hawataamini.
Ndio, ndio David, ndio. Na mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa nikiwa na kazi ya uzalishaji wa nyimbo za Injili, na imani umebarikiwa zaidi kulingana na kile ambacho tulikuwa nacho tukizungumza bana siku hii ya leo. Kila mwanzo, kila chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Nilikuwa na David Lucas kutoka hapo Kirumba, na ameeleza namna jinsi kazi na ubora ambao anaofanya, na anatamani sana siku moja uweze kufanya tamasha kubwa sana ambalo pia litamfanya yeye kukua zaidi katika kazi yake. Na nambari ya simu ambayo ameitaja, usipuuzie, tumia namba hiyo uweze kunufaika zaidi, kwa sababu pia naye anafanya kazi hii ya Injili, kila mmoja iweze kumfikia. Kwa kutamatisha kipindi hiki, karibu sana tuweze kutamatisha kwa njia ya maombi.
Asante sana. Na naomba nimshukuru Mungu na nikushukuru na wewe pia. Kwa sababu yaliyofanyika yote ni kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Na ninaamini hiki tulichokizungumza kinaenda kuzaa matunda.
Ndio. Amen, amen.
Hasa tupate sponsor. Yaani hawa watu waamke, tufanye wabunifu, tupo Mwanza na tutabuni mazuri zaidi. Lakini sponsor waje watusupport. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mungu.
Na karibu sana. Amen. Karibu sana, karibu sana.
Asante Mungu wetu, Mungu mwaminifu kwa upendo wako. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi. Tulivyoanza tulianza na wewe, na sasa tunahitimisha, tunaamini umekuwa pamoja nasi. Ninakushukuru kwa yote ambayo yamezungumzwa mahali hapa, na tunaamini unaenda kutenda makubwa. Mahitaji ambayo tumeyaweka mahali hapa, Mungu umeyaona. Nasi tunaamini watu wameona na wanaenda kufanya vile ambapo tumeomba. Mungu atumie wajoli wako popote walipo duniani ili waweze kushika mkono kazi za waimbaji wa nyimbo za Injili wanaotumika mchana na usiku, ili wewe Bwana uweze kuinuliwa kupitia kazi hizi. Lakini tuna malengo mapana ya kufanya matamasha, tuna malengo mapana ya kuanzisha miundombinu mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen, amen.
Mungu tunaomba ututetee, ukasimame pamoja nasi katika kila jambo ambalo tunafikiri kulifanya ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Yote haya tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Na mtazamaji, shukrani sana kule mtazamaji ambaye ulikuwa ukiendelea kuselelea matangazo haya kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Star TV. Kwa niaba ya watu wote ambao wameweza kuhusika kufanya kipindi hiki kuwa bora zaidi, ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia bila kumsahau mwandaji wa kipindi hiki siku hii ya leo ni mtaalamu wako mtumishi Elisha Ndalo, lakini pia mrusha matangazo Vaneti Salvatori, na mpiga picha ni Emmanuel Makuliga, ndiye pia alikuwa msimamizi wa kipindi hiki, lakini mpiga picha ni Elisha Ndalo na mrusha matangazo ni Vaneti Salvatori. Utatupata kupitia kwa mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram pamoja na X kwa kuandika Tumsifu Mungu. Nikutakie Jumapili njema yenye mafanikio tele. Tukutane katika vipindi vingine Jumapili ijayo, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye, nikutakie tu siku njema. Kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea.